Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo na wasaa huu ambao Mungu ametujalia kuwepo hai, na niendelee kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili. Katika wiki hii tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na Mwalimu Mgisa Mtebe ambaye amekuwa pamoja nasi akitufundisha kwa habari ya kanuni au akizungumza kwa habari ya dhana ya sadaka. Tunapenda kukushukuru sana Mwalimu Mgisa kwa kuwa pamoja nasi na kutukubali na kuwa tayari kushiriki pamoja nasi utumishi huu. Mungu azidi kukubariki sana na azidi kukunemesha. Na siku ya leo anaenda kuhitimisha kipengele cha mwisho ambacho alianza katika wiki hii, na Mungu akitupa nafasi wakati mwingine tutapata nafasi ya kushiriki pamoja naye. Nikushukuru ndugu msikilizaji na nikukaribishe sasa katika kipindi hiki ambacho mwalimu anaenda kumaliza siku ya leo, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya, haleluya. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibuni tena kwenye ibada ya asubuhi. Asante sana Mchungaji Mwaipopo kwa kunikaribisha tena leo ikiwa ni mfululizo wa 5. Mimi naitwa Mwalimu Mgisa Mtebe kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na tumekuwa hapa kwenye Morning Glory hii tukiangalia dhana ya utoaji wa sadaka. The concept or the art of giving. The concept behind the art of giving. Usikosee kutoa. Kuna maarifa, kuna namna ya. Ukisikia tu neno art, maana yake ni ufundi au ni ujuzi. Kwa hiyo utoaji wa sadaka hauwezi ukaenda kiolela. Unapokwenda kupanda mbegu, Yesu alisema usipokuwa mwangalifu zingine zitaangukia kwenye mawe na hazitazaa, zitaangukia kwenye miiba na hazitazaa, zingine utazitupia njiani na hazitazaa. Zitakazozaa ni zile ambazo kwa uangalifu zilipandwa kwenye udongo mzuri, udongo usio na mawe, udongo usio na miiba, udongo usio na ugumu, udongo tiftifu. Kwa hiyo ukisikia neno art, ni ufundi au maarifa au ni ujuzi. Kwa hiyo hata utoaji una instructions zake, una maelekezo yake. Huwezi kufanya kivyovyote. Huwezi kufanya kivyovyote. Ili uweze kufanikiwa lazima ujue kufanya ipasavyo. Whether ni kwa mganga wa kienyeji, kwa mshirikina na mchawi, au kwenye matambiko ya kifamilia, au ni kanisani kwa Mungu Jehova, kote kuna maelekezo. Sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji wala sijawahi kufanya matambiko, ila nasikia tu. Nasikia tu. Kwa hiyo ukikosea maelekezo, hata kama umeitoa sadaka, unaweza usipate matokeo. Kwa hiyo kuna utoaji ambao lengo lake ni matokeo. Kuna utoaji ambao lengo lake sio matokeo pase. Kwa mfano, unapotaka tu kujenga mahusiano mazuri na Mungu au na mwenzi, your life partner, giving, ile utoaji unaofanyika pale, whether unarudi au haurudi, lakini your joy, furaha yako ni kumpa yule unayemheshimu, unayemthamini, unayemtukuza kwenye moyo wako, whether ni mwenzi, mpenzi au ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, mpaji wa vyote. Unapofanya kama upendo, unapofanya kama ibada, unapofanya kama shukrani, basi hutarajii malipo wala hutarajii mazao. Ingawa indirectly mazao yatakuja kwa sababu utajenga uhusiano. Kwa mfano, unaweza usipate physically vitu vya kuhesabika na kushikika, lakini ukiupata ukaribu na ukaupata moyo wa yule uliyetoa kwake, kama ni rafiki, kama ni mwenzi wa maisha, kama ni Mungu muumba mbingu na nchi, ukipata mahusiano mazuri na yeye kwa sababu ya utoaji wako, hayo bado tunaita ni matokeo, lakini ni tofauti na yale matokeo ya mavuno physical ambayo unahesabu 1, 2, 3, vitu vya kushikika. Lengo linakuwa sio vitu vya kushikika. Lengo linakuwa kujenga imani zaidi, mahusiano zaidi, upendo zaidi kwa yule uliyempa. Sasa kwenye ibada, pointi ya kwanza, Kwenye dhana ya kwanza ya utoaji wa sadaka ambayo ni ibada, mle ndani ina ibada, mle ndani ina shukrani, ile mle ndani ina upendo. Hivyo vyote nilikwepa kuvichambua kama point separate. Ningetaka tu kujaza notes, ningevichambua hivyo vingekuwa point separate, vingekuwa point za kujitegemea kwamba unatoa kama ibada, unatoa kama shukrani na unatoa kama upendo. Lakini niliona ni vitu vinafanana, vyote nikavifinyanga kwenye tonge moja. Point ya kwanza, unamheshimu Bwana. Mtu unayempenda unamheshimu, na mtu unayempenda unampa. You cannot love without giving. Huwezi kupenda bila kutoa. Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Kwa hiyo ndani ya ibada, pointi ya kwanza, kuna shukrani na kuna upendo, heshima. Tulisoma Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na 10, mheshimu Bwana kwa mali zako, mpende Bwana kwa mali zako, mshukuru Bwana kwa mali zako. Kwa hiyo Mungu amekupa, mshukuru kwamba ndiye mpaji wa vyote, na hiyo ina express love, ina express upendo. Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akatoa, sio akasema, akatoa. Na unaweza kuona a very good example kwenye nini? Kwenye Luka 7. Luka 7 kuanzia 36 na kuendelea, yule mwanamke kahaba aliyevunja expensive perfume, aliyevunja marham, chupa ya bei kubwa sana ya marham kwenye miguu ya Yesu. Na makuhani waliokuwa pale na waandishi wakamsema Yesu sana kwamba unaruhusu mwanamke mchafu anakugusa. Lakini Yesu akamtetea yule mama akasema, amesamehewa nyingi huyu, amenipenda sana. Wewe Yusufu kuhani uliyepika chakula hiki leo, nimeingia humu ndani hujanipa maji ya kunawa vumbi la miguu. Huyu mama kanipa machozi. Hujanipa taulo. Huyu mama kanipa nywele. Hujanipaka mafuta baada ya kuniosha miguu. Huyu mama kanipaka si tu mafuta, kanipaka marhamu ya thamani. Amevunja chupa ya marimari. Amenipenda sana. Ingawa yule mama hakufungua mdomo kusema Bwana wangu nakupenda, hakufungua mdomo, lakini maisha yake, kitu alichokifanya pale kiliongea. Sadaka inaongea, utumishi unaongea. When you serve somebody, unamfungulia mlango wa gari, unamfungulia mlango wa duka, that speaks volumes. Inaongea, watu wa nje wanajua, yule jamaa anapenda mke wake, kwa sababu you serve her, she is your glory. Ni utukufu wako, ni utukufu wako. Hali yake inakuaibisha au inakutukuza mbele ya watu. Ndio maana Yesu anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, kulileta liwe sifa na liwe utukufu. Status ya kanisa ni utukufu wa Yesu. Yesu anajisikia fahari akiliangalia kanisa lilivyo, ubora wake. You see? Kwa hiyo unaweza ukatoa kwa sababu ya msukumo wa kumpenda huyo Mungu. Hiyo yote nimeifunga kwenye pointi ya kwanza. Ningeweza kuichambua ikawa separate. Ukidhani ni vizuri kuichambua, ichambue, kwa sababu zote tatu nimekupa, and please nenda kafundishe watu wengine, na namna hiyo Mungu atakupa zaidi. Nataka nikutajie aina 7 za sadaka. Nataja tu, nikisema nifundishe itakuwa uongo. Kwa hiyo nakutajia tu. Kuna sadaka ya kwanza inaitwa malimbuko. Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Tumeona sura 4 za sadaka, lakini kuna aina 7 za sadaka. Okay. Kwa hiyo kuna malimbuko, ni aina mojawapo ya sadaka, ni first fruits, mazao ya kwanza. Kama una kuku 400 wa mayai, basi mayai 400 ya kwanza sio ya kwako, ni mali ya Bwana. Mshahara wa kwanza ni mali ya Bwana. Faida ya kwanza ya mzunguko wa kwanza wa biashara yako ni mali ya Bwana. Uzazi wa kwanza ni limbuko, kama ni ng'ombe, kama ni nguruwe, kama ni vifaranga, kama ni wanyama hao tunaowafuga, basi ni mali ya Bwana. Halafu kuna zaka ambayo ni 10%, 10%, fungu la 10. Sasa hapo tunaanza mzunguko wa pili, wa tatu na kuendelea. Mzunguko wa kwanza ni 100%. Mzunguko wa pili ni 10% ndio mali ya Bwana. Kwa hiyo 10% ya mshahara, 10% ya mapato, mavuno inakuwa mali ya Bwana. Hiyo inaitwa zaka. Zaka, Walawi sura ya 27, Walawi 27 mstari wa 30 na mstari wa 31, anasema zaka yote, ikiwa ni zaka ya nchi, ikiwa ni zaka ya mbegu, ikiwa ni zaka ya matunda, ni mali ya Bwana. Aina ya tatu ya sadaka, inaitwa mbegu. Baada ya kutoa zaka na baada ya kutoa malimbuko, basi Mungu anataka utoe dhabihu. Dhabihu. Aina zote za sadaka zilizobaki zinaingia kwenye kategori ya dhabihu isipokuwa ile ya nadhiri. Dhabihu ni mbegu unayotoa ili upate zaidi katika msimu unaofuata. Hiyo ni aina ya tatu ya sadaka inaitwa dhabihu. Sawa, halafu kuna aina ya nne ya sadaka inaitwa mchango. Aina ya nne ya sadaka inaitwa mchango. Aina ya nne ya sadaka inaitwa mchango. Tumeshaielezea katika vipindi vilivyopita. Aina ya tano ya sadaka inaitwa shukran. Aina ya tano ya sadaka inaitwa shukran. Hapa kuna vipengele kama vinne nivielezee, maana si wengi wanafanya sahihi. Kwenye sadaka inaitwa shukrani, baada ya kutoa zaka na malimbuko, kuna shukrani ya wiki. Sijui kanisani kwenu utaratibu wa ibada ukoje, lakini huwa kuna baadhi ya ibada wanaweka chombo cha shukrani ya wiki. Yaani mtu anageuka nyuma anaangalia wema wa Bwana kwa wiki hii. Hapo hakuna mahubiri, ndio maana ile sadaka inatolewa kabla ya mahubiri. Mwanzoni mwanzoni tu pale inaitwa shukrani ya wiki. Hapo wanataka ujihubiri mwenyewe. Angalia wema wa Bwana Jumatatu hadi Jumamosi, unajisikia kumshukuru Mungu kwa namna gani. Alafu baada ya neno pia kuna kitu kinaitwa shukrani ya neno. Unamshukuru Mungu kwa ile message aliyosema na wewe katika siku hiyo. Alafu kuna zile shukrani zingine wanaita shukrani ya siri. Hii haitokani na wiki iliyopita, inawezekana ni jambo kubwa Bwana amekuvusha. Na wengine sio ya siri, wengine wanapewa microphone kabisa, wanasema shuhudia kwanza, halafu ndio utoe sadaka yako, watu wengine wajengwe. Halafu pia kuna shukrani ya sindikiza, kwamba aliyetendewa ni rafiki yangu, ni mtu na mahusiano naye, ameenda mbele kushukuru, basi na mimi nakwenda kumsindikiza. Hiyo inaitwa shukrani, sadaka aina ya nne. Alafu kuna nadhiri, sadaka aina ya tano, nimeielezea jana. Mkataba aina ya tano inaitwa nadhiri. Alafu kuna aina ya sita inaitwa dhabihu. Hii sasa lazima niifafanue kidogo, muda wangu haunitoshi. Dhabihu kwa Kiingereza ni sacrifice. Ni pale unapotoa sadaka kubwa isiyo ya kawaida, inaitwa dhabihu. Ibrahim kumtoa Isaka ni zaidi ya shukrani, zaidi ya mbegu. Ile ni dhabihu, ni sacrifice. Mungu kumtoa Yesu, ile ni sacrifice. Mtu kutoa nyumba, mtu kutoa gari, mtu kutoa milioni 10, ile huwezi kusema ni sadaka ya kawaida, shukrani ya kawaida, mbegu ya kawaida. Ile inawekwa kwenye kategori ya dhabihu na huwa haitoki mara kwa mara. Ukigeuka nyuma unaweza kuona mara kadhaa tu ambazo Mungu alikukamua, ulitoa dhabihu, na ukitoa dhabihu mpaka jasho inakutoka. Sio sadaka nyepesi, unatoa huku unatetemeka. Inaitwa dhabihu, inaitwa dhabihu, inaitwa dhabihu. Na aina ya saba na ya mwisho ni sadaka ambayo tunaita kanuni. Yani you give that in the process, kwenye mchakato wa kimaombi. Hii utaiona Utaiona kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18. In the midst of that prayer session, katikati ya yale maombi, Elia alipokuwa anaomba mvua, alidemand. Na unaweza ukakuta na wewe katikati ya maombi yako Mungu anaingilia kati na kudemand. Na yenyewe haitokei mara kwa mara. Na inaweza isiwe sacrifice kwamba ni ya gharama kubwa, lakini katikati ya kuomba kwako haukuwa umepanga. Ukiwa kwenye ile safari ya maombi unasikia, toa sadaka pia kwa ajili ya hili jambo unaloliombea. Sasa hiyo ina sura ya mbegu, lakini haikutoka kwenye uamuzi wako. Ni Mungu alikuinstruct. Ni Mungu alikuagiza. Mbegu ni kitu unaamua wewe, lakini kanuni, maana yake kwenye kanuni ya kimaombi mojawapo iliyochomekewa pale ilikuwa sadaka. Kwa hiyo Mungu akawaambia Wayahudi waliokuwa wanaomba mvua kupitia Nabii Elia, jenga madhabahu, weka sadaka ya ng'ombe, weka maji pipa 12, ingawa maji yalikuwa bidhaa adimu kuliko zote. Na walipofanya hivyo, mbingu zikafunguka. Elia akasema, nasikia sauti ya mvua tele. Kwa hiyo hiyo ni instruction ilikuja. Kwa hiyo tunaiita sadaka katika kanuni za kiroho. Nafikiri umepata mambo ya kukusaidia. Yale ambayo yana make sense kwako basi yabebe, yachukue. Yale ambayo unataka kuya expand, ya expand. Yale ambayo unataka kuyajumlisha na mengine, fanya hivyo. Cha muhimu sana, tuwe na haya maarifa tunapokwenda kutoa sadaka mbele za Bwana, ili tusipoteze, bali tupande mbegu iliyo bora na kupata matokeo. Nikutakia baraka za Bwana. Nimefurahi kuwa na nyie katika juma hili, my first experience na nyie. Mungu awabariki, ninaamini tapata shuhuda nzuri. Mungu akubariki Mchungaji Mwaipopo kwa yote. Asante sana kunishirikisha kazi ya Bwana, na Mungu atukuzwe. Amen.
Mpaka kufika hapo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nipende kuungana na kila mmoja wetu kwa ajili ya kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya utumishi wa Mwalimu Ngisa katika wiki hii, na tunaendelea kubarikiwa, na ni imani yangu kwamba mpaka sasa unaendelea kusikia na kuelewa, lakini pia na kupokea. Basi Mungu aliyetupa neema ya kuwepo katika Morning Glory ya siku ya leo aendelee kutujaza baraka na tumaini katika maisha yetu popote tutakapokuwepo. Na ikiwa kuna jambo lolote gumu ambalo linaendelea katika maisha yako, usiogope kumwambia Mungu, ninahitaji msaada wako. Basi kwa kuwa unamwamini huyu Kristo, pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na iwe hivi sasa na hata milele.